Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambia kwamba kila adui au kila mtu anayepigana na maisha yako, hebu kabidhi maisha yako kwa Mungu leo. Kila anayepigana na wewe utaona akidhoofika, na wewe Mungu akikuinua, kwa sababu kisasi ni juu ya Mungu. Kuna watu hatuwezi kupambana nao kwa nguvu za fedha, kuna watu hatuwezi kupambana nao kwa nguvu za mwili, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kutuokoa mikononi mwao na akatuinua, wao wakiwa wanatazama, wakiwa wanangoja kuona ubaya wetu, lakini Kristo Yesu mwenyewe atasimama na kutuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya Daudi na Sauli, lakini nyumba ya Daudi iliongezeka kwa sababu ya nini? Alikuwa ni mwenye haki na alikuwa akimpendeza Mungu. Wewe endelea kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, Mungu atakuinua.